Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, ebane, nchini Kenya vinu vyanuka, mambo yamekuwa ya moto. Siku chache zilizopita baada ya timu nzima ya WCB Wasafi na Alikiba kufanya matamasha makubwa ya Wasafi Festival na Funga Mwaka na Alikiba kwa nyakati tofauti tofauti huko nchini Kenya, wasanii nchini humo wameanzisha kampeni nzito sana kwenye mitandao ya kijamii kudai wanachokiita haki yao kwenye vyombo vya habari. Diamond na WCB walitangulia kufanya balaa jijini Mombasa, ilikuwa ni mwezi Disemba, kisha Alikiba naye alifunika jiji hilo akiufunga mwaka 2018. WCB ilikamilisha mzunguko wake jijini Nairobi, ambapo mjadala mkubwa wa ubora wa tamasha hilo ulifanya mtandao wa Twitter kuzizima kwa muda. Mafanikio ya wasanii wa Tanzania kwenye majukwaa ya Kenya, mbali na mambo mengine, yanadaiwa kutokana na namna ambavyo vyombo vya habari nchini humo vinavyocheza kwa wingi nyimbo zao hata zaidi ya wasanii wa ndani. Baadhi ya wasanii na mashabiki wa Kenya wameivalia njuga kampeni dhidi ya vyombo vya habari nchini humo ambavyo vinadaiwa kucheza chini ya asilimia 30 ya muziki wa ndani ya nchi ya Kenya na kujikita zaidi katika muziki wa nje ya nchi. Kupitia Twitter, wengi wamedai kuwa zaidi ya asilimia 70 za nyimbo zinazochezwa nchini humo ni Bongo Flava, muziki wa Nigeria, Afrika Kusini na nchi za Magharibi, hali inayodidimiza soko la muziki wa nchi hiyo. Hivyo wameanzisha kampeni yenye hashtag #PlayKenyaMusic, yani cheza muziki wa Kenya. Wasanii wa Tanzania kama Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba ni wasanii wanaofanya vizuri sana nchini Kenya, zaidi ya wasanii wengi wakubwa wa nchi hiyo, na matamasha yao hufana zaidi. Vita hiyo ilimuibua gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ambaye aliunga mkono, lakini moto ulimgeukia. Gavana Joho aliweka picha kwenye Instagram page yake akiwa na msanii Willy Paul Msafi na kuandika Play KE Music, sisi Willy Paul Msafi, Get Mgenge, Chris 00 KE, Daddy Owen, Irene Nyashinski, Thina Iboi, mwingine ni Susumila pamoja na Jalango. Moto uliwaka kwenye comments ambapo wengi walimvaa kidai kwamba aliwahi kumlipa Chris Brown zaidi ya shilingi milioni 90 za Kenya ili kufanya tamasha nchini humo, huku akiwaacha wasanii wa ndani. Aliandika hiyo comment kwenye post ya Joho ni Chamchina. Yeye alisema, say someone who brought Chris Brown to Mombasa, Kenya and paid him 90 million for an hour's performance, akimaanisha kwamba anayesema hivyo ni mtu aliyemleta Chris Brown Mombasa, Kenya na kumlipa shilingi milioni 90 za Kenya kwa ajili ya kuimba kwa saa moja. Du. Ebane, wasanii wa Kenya wamecharuka kweli kweli. Wengine walimvaa kwa kuwapeleka nchini humo wasanii wa Tanzania ikiwa ni pamoja na Alikiba na Omari Nyembo, yani Ommy Dimpoz. Ikumbukwe kuwa Gavana Joho ni rafiki wa karibu sana na Alikiba. Nitajaribu kusomea baadhi ya comments kwenye hiyo posti ya Joho. Huyo anaitwa Hassan Drake akasema, sasa play Kenya, lakini Alikiba na Ommy Dimpoz hawakosi kwa kila event. Unorganized Sultan vipi? Huyo anaitwa Unado Nini akasema, kwenda kabisa, wewe unapenda kuleta Alikiba hadi theme ya kampeni yako ilikuwa TZ Music. Nyamazaga saa zingine wanyonge wakiongea imoro. Akamtagi mtu mmoja hapo, simpati vizuri huyo. Huyo anaitwa Gitau akasema, bwana governor, maybe you need to move a step further and not just IG post. If only have the cash you have paid to Alikiba could have been given to Susumila. Maybe he could be having his own Wasafi thing going on. Let's talk more action could help. Huyo ni Gitau. So na design fulani kama alichafukwa hivi. Wengine walitafuta alama za kukosoa na kwenda mbali zaidi, wakidai jumbe zinazoimbwa kwenye nyimbo kubwa za wasanii wa Tanzania na zinazochezwa hadi kwenye matamasha ya watoto zina mambo ya kikubwa. I don't know kama hapo wanaisema Mwanza Mwanza Nyegezi. Hata hivyo, baadhi ya wasanii wa kongwe kama Kolo ambao walikuwa na mtazamo tofauti walitaka wasanii wa Kenya kutojikita zaidi katika kudai nyimbo zao zichezwe kwa asilimia 100 na badala yake waangalie namna ya kuingiza pesa zaidi. Wasanii wenzangu, hapa na nukuu sasa, ina maana kutaka nyimbo zenu kuchezwa kwa asilimia 100 wakati hamlipwi kitu. Ndio maana sishangai wengi wetu wanahangaika kupata umaarufu bila kujali Wana pesa au hawana. Chukulieni nafasi mlionayo kama baraka na muache kuwalaumu watangazaji na ma DJs. Unasomeka sehemu ya ujumbe wa Kolo. Huo ni moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Kolo. Na Eno Nini amewachana wasanii wa nchi hiyo ambao hujiweka kando kabisa wanapoalikwa kushiriki vikao na mijadala inayolenga kuinua hali ya muziki wa Kenya. Mtangazaji maarufu Jalango amewataka wasanii kutafuta siri ya mafanikio ya Sauti Sol badala ya kulilia nyimbo zao kuchezwa tu kwa 100% nchini Kenya. So hawa Kenya wanataka kuziondoa nyimbo za Nigeria, kina Davido, sijui Wizkid, sijui Kizz Daniel, Tekno na wasanii wengine kadha wa kadha, nyimbo zao zisichezwe nchini Kenya kwa 70%. Pia Bongo Flava nayo isipewe nafasi kubwa nchini Kenya kwa asilimia ambazo inapewa right now. Badala yake nyimbo za wasanii kutoka Kenya kina Otile Brown, Brown Mauzo, Sauti Sol na wasanii wengine kadha wa kadha kuchezwa kwa 100%. Ni jambo ambalo ni kubwa na linahitaji nguvu sana kuliondosha. So kampeni hiyo imeongozwa na Joe, pia ameingilia kati ila amepewa vichambo kutoka kwa wasanii kadha wa kadha kwamba amekuwa akiwapendelea sana kina Alikiba na wenzake katika nchi hiyo, hasa hasa upande wa Mombasa na wasanii wengine kadha wa kadha. So ni kampeni ambayo I don't know kama itakuwa endelevu au itafikia mahali wasanii hao watachoka. Ma DJs na ma presenters kutoka nchini Kenya hawatakiwi right now kusupport mziki wa Bongo Flava, pia kusupport mziki wa Nigeria, Afrika Kusini na Afrika Magharibi na duniani kote kwa asilimia ambazo umekuwa ukipewa right now, na badala yake wasapoti mziki wa Kenya kwa 100%. Unahisi hili jambo ni sahihi kwa wasanii wa Kenya kufanya hivyo au basi wanazingua? Huenda ukawa na maoni ambayo yatasaidia wasanii kutoka Kenya kubadilika au vyombo vya habari pia kutoka nchini Kenya kubadilika na kuanza kuupa nafasi mziki wa Kenya kwa 100%. Niachie maoni yako hapo chini, maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba yangu G kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, na maanisha Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middlesimba. Nisio mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Raise your hands up now like this. VIP, I can see you. Wewe shika mkono. Let's see everybody do this. This is for Kenya, ladies and gentlemen. Raise it up. Repeat after me. Say, I don't care. I don't care. Where you come from, your tribe, your religion, your color. We are one family. We are Kenyans. Wapi makofi ya kila mtu? Waluya, Waluya. Wabebe. Mikono wapi? Mikono wapi? Mikono juu. Kwenda njoo, njoo. Watu wa Mombasa mko wapi? Mikono zote hapa, mikono zote hapa, mikono za Queen Darleen. Sema Igwe, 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 Igwe. Asante sana sistangu.
One more time, make some noise for Queen Darleen.
To the top. I said what? Tuweke mikono hivi juu yote miwili. Tuweke mikono miwili juu. Alafu tunaanza huku. Tuone. Everybody, let's go. Rock, rock, rock. I want to marry you. Everybody, I want to marry you. Zungusha hivi nione. Zungusha nione. Asiyecheza atoke. Asiyecheza atoke. Asiyecheza atoke. Asiyecheza Mombasa, asiyecheza. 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 Twende. Nimetembea tembea ila nikajionea wewe, natamani nikupe ila nimejaliwa. Wewe twende amsha hapa wote wote, twende kule viti kalikiti, wana wivu hao, wachonganishi hao, wewe wana wivu hao. I want it. I want it. What? I want it. What? I want it. What? I want it. Somebody say yes. Kwanza manoti niwe fundi kuigiza kakanumba masaja jonti usiwe mbali na piga lao yo. Asante. Wanawapendi donge ninaweza Zeri shika twende Hamisi fitina sema nane nini bado sijasikia Mombasa nalegea ehe. Ah, sema Mombasa hodari.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.